Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine nzuri ambayo ametukirimia kuiona siku nyingine katika maisha yetu. Leo tena katika kesha la asubuhi tutajifunza somo linalosema dunia yaachwa ukiwa. Hebu tuombe kwanza. Tunakushukuru Mungu wetu, asante kwa kutulinda usiku. Ni asubuhi nyingine, asante kwa baraka zako. Ni wakati tunakwenda kujifunza neno lako, tunakusihi tufundishe katika jina la Yesu, amina. Fungu linapatikana kitabu cha Yeremia sura ya 4 aya 23 hadi 25. Imeandikwa, naliangalia nchi na tazama ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Naliangalia milima na tazama ilitetemeka, na milima yote ilisogea huko na huko. Nikaangalia na tazama, hapakuwa na mtu hata mmoja, na ndege wote wa angani wamekwenda zao. Waovu wataangamizwa kutoka kwenye uso wa dunia yote wakati wa ujio wa Kristo. Watateketezwa kwa pumzi ya kinywa chake na kuharibiwa kwa nuru ya utukufu wake. Kristo atawachukua watu wake kwenda kwenye mji wa Mungu, na dunia itafanywa tupu bila kuwa na wakazi wake. Tazama, Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake. Dunia itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Bwana amenena neno hilo. Kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaoikaa wanaonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa wachache tu. Dunia yote itaonekana kana kwamba ni nyika iliyofanywa ukiwa, magofu ya miji na vijiji vilivyoharibiwa na tetemeko la nchi, miti iliyong'olewa, miamba iliyopasuka toka baharini ama iliyovunjwa kutoka nchi kavu, vitakuwa vimetapakaa katika uso wa dunia yote. Mashimo makubwa yataacha alama mahali milima iliyopasuliwa kutoka kwenye misingi yake ilipokuwa. Tukio hili zito linalotokea lilikuwa linaoneshwa kwa fumbo katika huduma ya siku ya mwisho, siku ya upatanisho. Huduma za patakatifu sana zilipokuwa zimemalizika na dhambi za Israeli zimekwisha kuondolewa kutoka katika hekalu kwa nguvu ya damu ya sadaka ya dhambi, mbuzi wa Azazeli aliletwa mbele za Bwana akiwa hai. Kuhani mkuu aliungama uovu wao wote wa wana wa Israeli na makosa yao, naam dhambi zao zote, naye ataziweka juu ya kichwa chake yule mbuzi. Ukisoma kitabu cha Walawi sura ya 16 na ile aya 21. Kwa namna hiyo hiyo, kazi ya upatanisho itakapokwisha katika hekalu la mbinguni, dhambi za watu wa Mungu zitawekwa juu ya Shetani mbele za Mungu, malaika wa mbinguni na mkutano wa waliokombolewa. Naye atatangazwa kuwa na hatia juu ya uovu wote aliyowasababishia watu wa Mungu kuutenda. Asante sana kwa kusikiliza somo hili. Mungu akubariki. Hebu tuombe kwa ajili ya siku nyingine ambayo inaanza. Tunakushukuru Mungu kwa somo hili ulilotupatia. Ni wakati ambapo tunahitaji kutoka na kuanza shughuli za kila siku. Tunakusihi tutangulie na baraka zako zikae pamoja nasi siku ya leo. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amina. Asante sana mpenzi mtazamaji, kama ni siku ya kwanza au mara ya kwanza kuungana na sisi, hakikisha kwamba una subscribe katika chaneli yetu, bonyeza kibatani chekundu hapo chini afu weka na kengele, ili masomo haya yanapokuja kila siku asubuhi unakuwa wa kwanza kuweza kuyapata na kubarikiwa. Lakini pia share na watu wengine nao pia waweze kubarikiwa na baraka hii adhimu. Mungu akubariki hadi kesho. Bwana akubariki sana.